Yaani humu ndani Jenifa hawezi kuondoka, na kama ataondoka Jenifa, na wewe pia utaondoka humu ndani.
Sijakuelewa.
Hata kama nyumba ni yako, lakini kaa ukijua Jenifa akitoa tu mguu wake humu ndani, na wewe jua pia utaondoka. Hayo ndo maneno yangu ya mwisho.
Naona sasa hapa watu humu ndani tunaanza kuwa kama wake wenza. Shangazi ananiambia mimi niondoke kwenye nyumba yangu, yaani mali ambayo tumeitafuta mimi na mume wangu, anaanza vipi? Ehe, tutaona mshindi. Hii ni vita, nitaimaliza.
Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake.
Nani yupo? Ah, baba huyo.
Ah, mwenye nyumba?
Eh.
Salama. Shikamoo.
Ah, kuwa leo pate yako.
Shaanza mambo yako.
Ah, unajua baba, mimi nimekuita hapa nina shida la kitu kimoja. Umeona nyumba ilivyo? Eh, na kanifanyie makarabati. Hasa kwenye chumba chako kinavuja sana kipindi cha mvua. Wewe umeliona hilo?
Eh, kinavuja ndio.
Umeona eh? Sasa hapo nilikuwa nataka unipe shilingi 10,000 nikampelekee fundi kama advance. Imaji akija aanze ukarabati wake shwa, mambo ya safi kabisa kwenye chumba chako. Ni wewe chumba chako ukilala hata inyeshe tsunami usikie hata tonye likikuangukia kwenye nyumba yako.
Hebu sikiliza kwanza babu na nyumba. Umesema unataka kuifanyia nyumba ukarabati, si ndio?
Ewa.
Ukarabati unagharimu shilingi ngapi?
Yaani hujaelewa. Fundi advance.
Advance 10,000. Yaani mimi hata nikiwa fundi kuja kuniambia bwana advance 10,000, mimi siwezi kuelewa hata siku hii moja. Kufanya tu ukarabati wa nyumba. Hakuna advance 10,000 baba ni nyumba. Wewe kama una shida nyingine hebu niweke wazi, funguka.
Ah, yaani baba wewe hujanielewa. Umeona? Sababu yule fundi kaniambiaje, wewe lete tu. Eh, uchukua nacho. Mimi naweza nikaja nikaanzisha vifaa si ninavyo mabati nini nini nazo mbao eh. Yeye anaanza tu ukarabati, akimaliza nampa chake, umeona? Lakini hiyo ndio nikamwambia ngoja nikaongea na mpangaji wangu mwenye chumba chake ambacho kinatoa kama tenki la maji. Ndio nimekuja nikwambie. Kwa hiyo nipe 10,000 nikampelekee mambo ya shwa.
Au vipi?
Ewa.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyo.
Ah, ndugu yangu, habari yako?
Vipi? Nzuri, niambie.
Safi. Wapi tena?
Wewe niache. Yaani mimi sasa hapa naenda kutafuta misosi huko.
Kwa hiyo shemeji hayupo au ndo umemwacha tena?
Yaani bora nisingekuwa naye. Kwa sababu hana faida yoyote kwangu.
Shida nini?
Asubuhi nimemwachia shilingi 10,000. Nimefika na niambia hakuna msosi.
Umemwachia 10,000?
10,000.
Alafu ukafika Hakuna msosi.
hakuna msosi.
Kwa hiyo 10,000 kaipeleka wapi? Vikoba. Hayo ndo matatizo ya wanawake. Kapeleka vikoba. Anacheza mchezo.
Hata mimi ningekuwa fundi nisingekubali advance ya shilingi 10,000, sawa? Unasikia baba mwenye nyumba? Wewe kama una shida nyingine, funguka tu usinifiche, sawa? Na mimi bwana hapa kijana wangu kuna moja mbili tatu, mimi nitajua nakusaidia vipi. Kuliko kwanza kuzunguka zunguka kupiga piga kona kona nyingi. Sawa?
Mimi nikwambie tu ukweli. Mimi bwana nimekuja hapa nina shida kweli. Shida imenifika hapa. Umeona? Nilikuwa na shida na shilingi 10,000 tu. 10. Yaani 10,000 ukinipa mambo yanakuwa shwa. Wewe vitu vingine vyote utakata mbele kwa mbele. 10,000 tu nina shida nayo.
Ah. Mzee Makweba, mzee Makweba. Zimepita wiki ngapi? Nimekupa kodi yako. Nimekupa 400,000. Na marupurupu kidogo kidogo nimekupa. Afu unakuja tu unaniomba 10,000. Yaani hiyo 10,000 unavyohitaji tu 10,000 tu. 10,000 unaona ni ndogo? Eh? Yaani unavyohitaji tu 10,000 tu.
Anasema oh, sio ametafuta mfanyakazi huko, amemleta kanifulia nguo, akafanya usafi ndani, yeye amekaa. Sasa mimi nikajiuliza mwanamke gani huyu? Hawezi kufanya usafi, hawezi kupika. Ukimwachia anaenda kutafuta wafanyakazi anawajua yeye. Sasa mwanamke gani huyu?
Hayo ndo nilikuwa nagombana na mke wangu.
Unamwachia hela, anakwambia kapeka buku kwenye vikoba, amempa mtu hela ya usafi. Yeye anafanya kazi gani? Nitamtia kitufu. Baba, mwanamke kama huyo mimi naacha.
Nishauri.
Cha kukushauri, piga chini. Piga chini. Shusha. Shusha nusu mlingoti. Achana naye.
Yaani tunapoelekea naona kama naishini.
Sasa ukishamwacha huyo mtafute.
Yaani tunapoelekea napiga chini kweli.
Mimi huyo nishamtia makofi, muundo kibao.
Sasa sikiliza. Subiri nitoke kula. Alafu nirudi asinitambue.
Bali niko hapa. Sema nini?
Atanijua mimi nani.
Ila usisahau kunibebea hata vipande viwili vitatu vya miogo mwanangu, mimi mwenyewe sijala mwanangu.
Ah, kumbe na wewe ni yale yale.
Ah, sio yale yale, yale yale ndio hayo. Sasa mimi niletee vipande pale, sawa? Sasa sikiliza.
Ah, nikija usijali nakuletea.
Usichelewe basi, maana kuna sehemu hapo nataka tupite.
Na dakika 2 tu.
Sawa. Sasa sikiliza, usichelewe basi.
Ah, tulia.
Sawa, haina shida. Sababu wewe ni baba mwenye nyumba, nakuelewa sana, sawa? Ah, wewe usijali, 10,000 tu. Mwanda ni kwangu. Kuna nguo chafu, kuna nguo, kuna mashuka. Unaweza ukaingia ukanifulia. Ukimaliza ukanipigia pasi utazianua, afu utakuja kunishtua mimi nitakupa 15,000, sio 10,000. Sawa?
Ah. Yaani kwa hiyo mimi ushaniona tena punguani. Eh? Yaani mimi mwenye nyumba wanakunifanya kama ule mwanao ule mweusi. Sasa hapa baba nimekuona kwa wewe unapenda sana yeye. Nishakujua. Kwa sababu yule mweusi wewe mpaka sasa hivi simuoni, ushampelekea mpaka apelekewa. Sasa hivi hayupo. Kwa hiyo na mimi mwenye nyumba sasa nimekuja nina shida kweli, sikatai, ina shilingi 10,000. Lakini sasa na uniambie niingize ndani kwako, nikufulie, nikuanulie, nikupigie pasi, alafu unanilima na wewe unanilima mimi mwenye nyumba.
Sikia mwenye nyumba.
Hakuna cha kusikia, unanilima mwenye nyumba. Ah! Kweli maskini akipata.
Umesikia? Umesikia? Wewe kufua hizo nguo huwezi, si ndio?
Sitoweza kufua nguo zako kwa sababu nikisema nifue wewe utanilima 15,000. Unanilimaje mimi mwanaume mwenzio?
Ah, basi sawa, sikiliza. Mimi nakupa 30,000 zama ndani.
Unazidisha. Wewe baba utanikoma. Yaani kwenye nyumba yangu ukituruhusu kupoteza hata shilingi 100 ya mwezi wangu wa kodi, unahama.
Mariamu, mbona unaleta mambo ya kitoto sana?
Mambo gani?
Kwa hiyo wewe mazungumzo ambayo tumekuwa tukiyazungumza mimi na wewe umeamua kutoka moja kwa moja kwenda kumwambia Rachel.
Oh, kumbe amekufika. Vipi, ameuma? Imeuma?
Ah, sio kama inauma. Lakini hivi ni vitu vya kiutu uzima, tutakiwa kuzungumza kama watu wazima na tukamaliza, sio kuyafikisha moja kwa moja kwa mke wangu.
Yaani utakachonifanyia sasa hivi namfikishia mke wako moja kwa moja. Kwani viamue mara ngapi? Na wewe bado uelewi.
Sio kama sielewi, nakuelewa na sometimes najaribu kukubali kile ambacho wewe unakiamua, lakini nashindwa. Na hii yote haijalishi mimi nitapitia changamoto moja mbili tatu kwa Rachel, lakini sio kama nitaacha kukuambia jinsi gani nakupenda.
Kumbe bado unaendelea. Basi hizo taarifa kama bado unaendelea basi nitamwambia tena mke wako.
Tena sio kuhama na kutolea makabati yako nje ya nyumba yangu. Unatoka wewe una roho mbaya.
Sikiliza, sikiliza. Jifua mwanzo sio wa sasa. Ushanielewa? Sina shida ndogo ndogo. Ushanielewa? Kodi yako ikifika nalipa kwa wakati. Yaani sina kona kona nyingi. Alafu sina bla bla, sina mdomo mdomo, na sichambi umbea. Naona tu hapo anajichekesha kama shangingi la kindi.
Ah, toka ufanye kazi hizo siku mbili umevaa vinguo vyako hivi sifa jeshini walikuta mwenyewe mwamba, si ndio? Baba nakwambiaje? Aibu utaona wewe. Kazi unayo.
Usifike huko sasa. Ndio maana nakwambia ni mambo ya kiutu uzima, tujaribu kuyamaliza wenyewe.
Tumalize mara ngapi? Mbona mimi bado yani nakuambia lakini bado wewe uelewi. Nikwambie mara ngapi?
Ah, nadhani wewe unajua kabisa mimi na mtu wangu na mimi najua wewe una mtu wako, lakini hilo sio sababu ya wewe kutokunielewa mimi Mariamu.
Kumbe basi ngoja nitamfuata mke wako. Naona bado yani uelewi. Bana, sitaki maneno maneno mengi hapa, mimi naenda zangu.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata.
Na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna.
Shemeji, shemeji. Samahani kidogo bwana, samahani. Samahani. Shemeji, habari yako?
Salama.
Wewe utoka hapo?
Kwema, sijui wewe.
Hapa najua tukionekana hapa kwamba tumegandana watu watahisi vibaya. Naomba wewe usimame huko hivyo. Sasa shemeji, wewe mimi kuninyima mimi riziki.
Mbona sikuelewi unavyoongea?
Najua huwezi kunielewa kwa sababu ulichokifanya sicho. Shemeji, mimi ni dalali, inabidi unipe riziki. Unajua wewe huwezi kunielewa, ila unajua binadamu anakunyima chakula ila hawezi kukunyima nini maneno. Shemeji, wewe kumpa mtu kazi afanye gani nguo mbili tu akufulia na kufanya fanya kiusafi kwenye kodo, umempa shilingi 5,000.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Haini
Hivi Lamso, unanitakia nini mimi? Eh? Yaani nakuona unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Baby, kwani kuna shida gani tena?
Unaweza ukaniambia hii message ni ya nani?
Message? Baby, nimekumisi sana. Natamani ungekuwa karibu yangu wakati huu. Nimefurahi sana na show ambayo ulinipa jana. Hakika baby, wewe ni wa moto na unajua. Na pia natamani wakati huu ungekuwa karibu yangu unavyosoma message hii uendelee kunipa mambo moto moto.